Kawaida nimekutana na mdau wa ngumi hapa blaza, tulikuwa tunajaribu kuzungumzia pambano gani ambalo mwaka huu likichezwa litakuwa lina mvuto. Niambie pambano gani mwaka huu likichezwa litakuwa lina mvuto kwa maono yako wewe mdau wa ngumi?
Bana, championi wangu wa zamani, kwa sababu mimi ni mtu wa ngumi kwa kipindi kirefu, wewe mwenyewe nimekufuatilia muda mrefu sana. Kwa hiyo pambano ambalo litakuwa lina mvuto litakuwa kama pambano ya kitaifa, ukiacha hili ambalo lilikuwa na maneno maneno, utekelezaji wake ni mgumu kufanyika kutokana na mapromota kuwa wajanja wajanja, lakini liko hapa pambano ambalo unaliona kabisa nilipo simple, anaweza akatokea kibopa mmoja akaweza kulidhamini na tukaweza kupata burudani la Fadhili Majiha na Ibrahim Class, japokuwa wanavodai wanavyozungumza kuwa hawa watu ni kilo tofauti. Sasa kwa sababu sisi wengine ni wapenzi wa ngumi, ila tujaingia sana kwenye ngumi, muda mwingine kujua kuwa ili huyu apigane na huyu anatakiwa kuwepo vipi, kuwepo na kitu gani ili waweze kupigana. Lakini kuna wengine wanasema kuhusu kilo, lakini ukifuatilia hapo hapo kwa uelewa ambao tunaujua sisi wadau wa huku pembeni pembeni, yani utofauti wa kilo sio ni nyingi wa kupitiliza. Huyu tunaambiwa ana 57, huyu sijui ana 56 au sijui 58.
Huyo ana 57, Fadhili Majiha anapigana hadi kilo 57, Ibrahim Class hadi anapigana kilo 59 anapigana.
Sasa kumbe linawezekana hilo jambo, hawa watu wakaweza.
Huyo anatakiwa sasa, kama Ibrahim Class huyu anaweza akapunguza kilo 1 na huyu akaongeza kilo 1, hamna madhara.
Sasa kwa hiyo hapo hamna shida, kama liko pambano watu wanaenda kupima leo, mmoja anazidi kilo na mmoja anakubali lipigane. Sasa hili linashindikana vipi? Na hili ndo pambano ambalo sisi tu wadau wa ngumi wa huku pembezoni tunaona hii itakuwa ni mechi nzuri, kwa sababu wako wapenzi wa Ibra, wako wapenzi wa Fadhili. Mfano kama mimi ni timu Fadhili Majiha, yaani uniambie kitu, ni mtu ambaye namfuatilia muda mwingi kiumri, nahisi inawezekana nimemzidi kama mdogo wangu, na anafuatilia ngumi zake naona, na Ibra pia anafuatilia ngumi zake pia anaziona. Na mimi ukiniambia katika hawa watu tu ukiachana na hizo kilo, yani nahisi Ibra ni atatafuta pa kutokea.
Kwa sababu gani? Kwa vile kapigwa na Nasibu juzi, lakini usisahau Nasibu Ramadhani alimpiga Fadhili Majiha miaka hii.
Hapana. Sasa hivi vitu vina kila wakati vina ubora, kwa sababu hata Nasibu watu pia hawakutegemea Ibra na Nasibu hii mechi itakuwa hivi, mpaka ikapelekea Ibra watu wadau wa ngumi wanavyodai. Tuheshimu maamuzi ya refa ulivyoamua kwa hii mechi kwa sare, lakini wadau wa ngumi wa pembezoni kila mtu anazungumza anachokisema yeye. Lakini angalia pambano la Fadhili Majiha na Bongani, kila mdau wa Tanzania hakuna mtu ambaye na huyo mwenyewe Bongani aliamua ile mechi baada ya kuisha, baada ya kuijiwa, achofanya yeye ni kuomba mechi, sio kuanza kulalamikia marefa na kumlalamikia mpinzani wake kama alinishika, alinibana, alimfanyeje. Manake ile ni mechi ambazo pia Watanzania wanazihitaji kuziona, ni mechi yake, haijalishi kama zitachezwa nje au zitachezwa ndani ya Tanzania.
Kwa hiyo kula yako unampa Fadhili Majiha.
Mimi katika Ibra na Fadhili, mimi niko kwa Fadhili Majiha ni 100%, na inawezekana hiyo mechi ikiwa nataka itokee kwenye majaliwa, kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai, kama nitajaliwa kuwa na chochote kile, japokuwa sio ni muumini wa kucheza kamari, lakini tunaweza tukaikiana ligi na mtu kwa kitu kama hicho.
Haya, poa.
Hilo bwana.
Bwana, wadau wa ngumi, kama hivyo mlivyosikia, mdau katupa kula yake kwa Fadhili Majiha, Ibrahim Class. Usisahau juzi kapigana Thailand. Mimi kusema ukweli kutoka moyoni, Ibrahim Class ugenini kapigana kasuluhu, lakini wamemdhulumu. Ibrahim Class ile mechi kashinda. Mimi hii game Fadhili Majiha na Ibrahim Class, mimi mwenyewe bado na play 50-50. Bondia Ibrahim Class bado chuma. Umenielewa? Bondia Ibrahim Class bado chuma. Tusubirie utamu. Mdau wote ajitokeze adhamini pambano.